Sikia, wakati shuhuda zinaendelea, simama hapo unaishuhudia. Shuhuda zinaendelea, naziona nywele. Mtu alikuta nywele sehemu, hakujua amelogwa yeye. Na huyu mtu anahusika na mambo ya kuwa nani watu. Sio saluni, hakuzikuta saluni, ila amewahi kuwa na saluni. Alizikuta nywele kwenye nyumba, hakujua amelogwa. Ninaziona nywele za kipepo zimefunga uchumi wa mtu. Nywele za kipepo. Kuna mtu alitupa nywele kwenye nyumba yako, ukakuta nywele tu za ajabu ajabu. Nywele. Nataka nimwombee huyo mtu. Okay. Nywele, msaidie. Huyo hapo. Unasemaje?
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja na tatizo lingine, lakini kuhusu nywele, jana usiku wakati nataka kuingia kitandani, mwanangu ananiambia, mama, na hizi nywele mguuni, nywele nyingi tu. Sasa nikasema wenda kwa kuwa ninashughulika na saluni. Nikasema nitakuwa nimezikanyaga toka kule kote hadi hapa hadi ninaingia kitandani. Akanitolea ule unywele. Sasa tena asubuhi
Jesus, weka makofi. Okay, Roho wa Mungu yupo kati yenu. Nani atafunua vitu kama hivi?
Asubuhi nimefanya usafi, nimemaliza. Nakuta tena ule ule unywele.
Sogea na mama hapo.
Si nywele hazikuwa nywele chache, ni nywele kabisa kama nywele yani nyingi tu hivi.
Ipishe kamera, sogeeni pale. Ndio.
Tena nashanga na hivi vinywele sijana vilitupa tena nikatoa na dekio nikafuta, nikaa najiandaa kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shuhuda kubwa ilonileta leo.
Ndio.
Nabii nashukuru, namshukuru Mungu na ninashukuru Roho wa Mungu aendelee kukutumia.
Ndio. Wale wanaozunguka nje, please mtulie nje.
Nabii Mama Jessica, Bwana Yesu asifiwe.
Lamano, shughulikia watu wanaotoka nje. Please, they are disturbing.
Sijawahi kutoa ushuhuda, umri wangu sasa hivi nina miaka 47.
Aha.
Sijawahi kusimama mbele nitoe shuhuda.
Ndio.
Lakini imenibidi nitoe.
Sawa.
Huyu mtoto niliyembeba mkononi, mwanangu alikuwa hawezi akavaa nguo gauni kama hili kuanzia saa 10.
We.
Asma. Na hii asma haijamwanza siku nyingi, imeibuka tu kuanzia mwaka jana.
Sawa.
Sasa Mama Jessica akaja akaniambia, mdogo wangu, mtumishi wetu, mchungaji wetu anahubiri na anaponya. Huyu mtoto sio asma, mpeleke nabii akamuombee. Nabii hiyo wiki ilikuwa nije nisikaa sina hata shilingi, nikaona aibu kumwambia. Wiki iliyofuatia mama akaja akaniambia kuna maji ya upako nitakupatia.
Ndio.
Sikwenda, akampatia mtoto maji akaniletea. Kanisa, ninamshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa kumpitia Jessica. Na nimeona mkono wa Bwana kwa kuja hapa madhabahuni. Mimi mwenyewe nilikuwepo ninafungua saluni kuanzia asubuhi hadi jioni, naweza nikaondoka na 1000, 2000. Baadaye wengine wanakuja wananiambia, wewe unachezea hapa mnarani. Nakaa Buzuruga mnarani. Mnara ina wenyewe. Lakini sikio nilivyokuja nilikuwa na uchungu, nilikuja na shilingi 500 na ndio hela niliyokuwa nayo ndani ya nyumba yangu. Nina watoto. Nikasema Mungu, hii ndio nilionayo. Nikaja nilivyotoa sadaka, baadaye ukaomba, nikaja na mimi mbele nikaombewa. Nilivyorudi nyumbani, Mungu hata vimadeni, mtumishi wa Mungu, ulivyonibariki na mimi, endelea kuwabariki na wengine.
Amen. Weka makofi.
Leo watoto wanaweza wakala vimadeni vilivyoniandama nimevilipa.
Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa na utukufu.
Weka makofi, weka makofi.
Asma, mtoto hajabanwa kifua. Mamangu akaniambia mpatie huyu mtoto hata maji ya baridi, nikamwambia siwezi, naogopa.
Aha.
Siku nyingine kakaka akaniambia, mama, mbona hata ice cream nilimpatia amelamba mara ngapi? Kama mara mbili.
Jesus.
Hajabanwa. Bwana Yesu asifiwe jamani, Yesu yupo.
Yupo.
Yesu yupo.
Hallelujah.
Nashuhudia Yesu yupo.
Hallelujah. Asante Yesu.
Alivyonitendea mimi, hata mwingine pia atamtendea.
Yes.
Jamani, tusiogope.
Amen. Amen.
Natoa ushuhuda wa kweli.
Ndio.
Nilikuwepo ninakaa kuanzia asubuhi hadi jioni, leo watu wanaingia saluni kwangu. Tena wengine wanasema eti tulikuwa mbona mlango wako unaufunga kila siku? Mlango nilikuwa naufungua na watu kumbe wakipita wanaona mlango umefungwa.
Jesus.
Nabii wafungue na wengine kama mimi. Ninakushukuru.
Unasikia hayo mambo ya ajabu. Weka makofi kwa Yesu. Jessica.
Bwana asifiwe baba.
Amen.
Yaani huyu mama.
Mtoto wake huyu unavyomuona alikuwa hawezi kabisa, ukimwangalia mtoto alikuwa hawezi.
Ndio.
Lakini mimi nikawa naenda saluni kwake, roho inanishuhudia, kwa nini nisimpe huyu mtoto maji yale tunayotoka nayo kanisani?
Ndio.
Basi nikamuuliza kama mara tatu, mtoto wako anaumwa nini? Akawa ananiambia kwamba ni kifua tu kinambana. Nikamwambia hapana, mimi mbona roho ya Mungu ananiambia sio, unaweza ukatumia vitu vya upako. Akaniambia naweza. Nikamwambia basi yupo babangu wa kiroho Igoma, lakini kuna maji tulitoka nayo kanisani, mimi ngoja nikakuletee umpe mtoto. Basi nikaenda nikatoka saluni kwake, nikaenda nikasahau.
Sawa.
Nilipotaka kulala, roho ya Mungu akanikumbusha tena maji yale, nikamtuma mtoto mpelekee. Alivyompelekea mtoto, kwa kweli mtoto amepona mpaka hata na sisi tunashukuru.
Weka makofi kwa Yesu mazito. Usikate tamaa, sema amen. Yesu ataponya na atakuponya na kufungua na uchumi.
Amen.
Mama, kwa sababu una imani, ngoja nikubariki zaidi.
Sasa hivi wanamwambia unaenda kwa huyo mama ni mchawi.
Hey.
Wanasema mimi ni mchawi. Kwa nini anakuja kwangu?
Basi wataona mchawi mkubwa zaidi kuliko wachawi.
Amen.
Hey, Yesu Kristo.